أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, mada ni aqida. Maudhui tunaondoka nayo leo ni maudhui nambari 110. Nikitamka nambari tutafahamiana zaidi, lakini nikitamka kurasa yawezekana tunachapa tofauti kawa tuone, lakini ni maudhui nambari 110. Qala al-muallif al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi al-Imam al-Barbahari, Allah amrehemu: wa'lam, tambua, anna usul al-bid'i arba'atu abwabi, tambua ya kwamba misingi ya bid'a kwa maana uzushi ni milango minne. Kuna milango minne hasa ndo chimbuko na msingi mkubwa wa uzushi unatokea katika milango hiyo minne. Yatashaabu min hadhihi al-arba, sasa kupitia hii milango minne kuna chipuka, kunatoka sasa arba min hadhihi al-arba 72 hawa, matamanio ya watu yanaundika kupitia milango minne, idadi yake ni 72. Thumma yasiru kullu wahidin min albid'i, kila anakuwa kila moja katika huu uzushi, yatashaabu, naye pia anachipuka. Yani kila moja katika misingi minne, kila mlango unakuwa na machipuko yake, una mambo yanayotokana na yeye yanayokuwa tofauti na mwingine. Hata tasira kulluha ila 2800. Kwa ukiangalia katika milango minne hiyo, na kila mlango unatoa matawi yake, kwa hiyo kiasi ambacho kwa milango minne hiyo kila mlango ukitoa matawi yake, basi idadi yake inakwenda hata tasiru kulluha ila 2800, 2800, nafikia kwenye idadi ya 2800. Kulluha dhalalatun, yote hiyo ni katika upotofu. Wa kulluha fi nnari, na yote hiyo ni katika, yani ni moja, yani yote hiyo 2800, kulluha fi nari, machipuko yote hayo, mapote yote hayo yatakuwa katika moto wa Jahannam, fanayadhu billahi min dhalika, illa wahidatan, isipokuwa moja tu katika hao. Wa huwa, na hilo moja, man amana bima fi hadha alkitabi, yeyote atakayeamini kile ambacho kimo kwenye kitabu hichi, yani Alquran Alkarim, wa atakadahu, na akaitakidi ukweli wake, min ghairi ribatin fi qalbihi, pasina kuwa na wasiwasi wowote katika moyo wake, wala shukukin, wala shaka yeyote kwenye moyo wake, fa huwa sahibu sunnati, huyu ndiyo aliyefuata mwendo wa sunna ya Mtume Muhammad salama, wa huwa najin insha Allah, na huyu ndiye ambaye atakayekuwa ni mwenye kuokoka insha Allahu taala. Mwandishi wa kitabu chetu ametuambia bidaa zote zatokana na chimbuko, na chimbuko lake ni milango minne, na hii milango minne kila mlango mmoja takriban unatoa matawi yake. Ujumla wake tunapata, ukichukua kila mlango tunapata idadi ya mapote au matawi 2800, na yote haya hayatokuwa katika mstari sahihi, na mwisho wake kama mtu ataondoka na hali hiyo, basi mafikio yake yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Ila moja tu ndilo litakalokuwa lenye kufanikiwa. Ni nani hao? Ni kila aliyeamini kweli kitabu cha Allah tabaraka wa taala, akakifuata akaitakidi kwa yaliyokuwa ndani yake, pasina kuwa na wasiwasi wote kwenye moyo wake, wala shaka aina yote, akafuata hayo, huyu atakuwa ni mwenye kuokoka. Ama yeyote yule atakayejenga shaka na wasiwasi ambacho kimo ndani ya Qur'ani, akiambiwa anakuwa na akili ya ziada, basi itakuwa ni tatizo. Sharh, ufafanuzi wa maudhui hii. Anasema kauluhu, tamko lake, wa'lam, tambua, anna usul albidai arba'atu abwabi, misingi ya bid'a ipo katika milango minne. Albid'u jamu bid'atin, bid'a ni wingi wa neno bid'atun, jamu bid'atin. Walmuradu biha ma uhditha fi ad-dini min ghairi dalili min alkitabi wa sunna, na madhumuni ya neno bid'a hapo ni chochote ambacho kimezushwa katika dini pasina kuwa na dalili yoyote min alkitabi wa sunna. Kinafanywa lakini ufanyaji wake mtu hana ushahidi kwenye Qur'ani wala kwenye sunna, hicho kitaitwa ni bid'a. Wadhalika likaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hayo ni kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, dini ya Uislamu, ma jambo ambalo laisa minhu, halimu katika dini hiyo, fahuwa raddu, jambo hilo atarejeshwa nalo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, yeyote atakayefanya amali yote hakuna katika amali hiyo agizo letu au maelekezo yetu, fahuwa raddu, amali hiyo haitakuwa na malipo, atarejeshiwa yeye mwenyewe muhusika. Hadithi hizi mbili ndizo ambazo ametoa maana ya neno bid'a. Makusudio ni kile ambacho kimezushwa katika dini pasina kwa dalili ya Qur'ani wala Sunna. Ina maana atakuwa hana malipo, kwa sababu Mtume anasema man amila amalan falaysa alayhi amruna fahuwa raddu. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine, alaikum bisunnati, jilazimisheni nyinyi viumbe wanadamu Waislamu kufuata mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai rashidina, na jilazimisheni kufuata mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyina min ba'di, walioongolewa baada yangu mimi, walio katika hidayah baada yangu mimi, jilazimisheni kuwafuata hao. Tamassaku biha, ng'ang'anieni, umeni kweli kweli mwenendo wa hao. Wa'addu alaiha bin nawajidhi, na ukamateni kwa mwendo huo kwa meno yenu ya magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, na tahadharini sana sana na uzushi wa mambo na upya wa mambo.
Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila jipya ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, wa kullu dalalatin fi nari, kila upotevu ni motoni. Fal bid'a, sasa neno bid'a, ma laysa lahu dalilun min alkitabi wa sunna, ni jambo ambalo halina ushahidi kutoka kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Mimma yazumu ashabuhu, katika yale ambayo wanadai wenye kutekeleza hayo, annahu, ya kwamba yuqarribu ila Allah min alibadati, mambo hayo yanayosogeza kwa Allah tabaraka wa taala katika ibadati, wal aqwali, na maneno, wal af'ali, na matendo. Wakad takunu albid'a, na bid'a inaweza kuwa kama ifuatavyo. Ndugu zangu, tumekuwa tukisema sana na wanazuoni kwa maarifa ambayo Allah amewapa wamekuwa wakituzindua sana. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa hu al azizul hakim. Ali Imran. Shahida Allahu, Allah tabaraka wa taala yeye ameshuhudia. Kashuhudia vipi? Ushuhuda wa Allah si ushuhuda wa malaika wala ushuhuda wa wenye elimu. Ushuhuda wa Allah, Allah yeye amebainisha ili mimi na wewe tufahamu kupitia ayatu sharia wa ayatul kaunia, aya hizi za Qur'ani, lakini pia kupitia dalaili za kilimwengu kwamba yeye Allah ni huyo mmoja tu, hana mweza. Pia malaika watukufu waliyemtambua Allah tabaraka wa taala nao wameshuhudia hilo kwamba Allah ni huyo mmoja tu, ndio maana wanatekeleza maagizo ya Allah, si mwingine. Hawaasi katika ile ambalo wameambiwa watekeleze. Tena ufanyaji wao ni tofauti mimi na wewe. Malaika hachoki kwenye ile nukta ambayo ametakiwa aifanye, atafanya mpaka kiama kitasimama. Wewe utafanya, utaacha, utachoka, utafanya nini? Hawana sifa hiyo. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, hawamwasi Allah kwa yale ambao wameamrishwa na wanafanya kama walivyoagizwa. Hawana sifa ya kuasi, hawana sifa ya kuwa na shaka hata kidogo. Hao wameshuhudia utukufu na upweke wa Allah tabaraka wa taala. Allah akaingiza wa ulul ilmi, sharaful ilmi imekwenda kwa wanawachuoni. Daraja ya malaika na wamesogezwa hapo kwa sababu ya sharafu ya ilmu. Wote hao wameshuhudia kwamba Allah ni mmoja, ni mpweke, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, atakalendo huwa hana mweza, hana mshirika, hana msaidizi. Wao maulama wanatubainishia sisi na wanatufundisha sisi kwamba jamani, Allah ni mmoja kwa maarifa na elimu ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa. Wanashuhudia kwamba Allah ni mmoja, tena qaiman bil qist. Yeye Allah tabaraka wa taala amesimama utekelezaji wa mambo aliyeumba mwenyewe kwa uadilifu, hakuna upendeleo. Uadilifu uliokuwa sahihi tamu. Jiangalie mwenyewe mwanadamu tulivyoumbwa, mguu wako wa kulia na wa kushoto yote ina uwiano sawa, mkono wako wa kulia na kushoto vyote vina uwiano sawa. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, Mola wako aliyekuumba wewe kakuweka sawa sawa, una uwiano uliokuwa sawa sawa, kila kiungo kiko barabara, mkono na mkono, mguu na mguu. Angalia namna Allah alivyoweka pua yako na mdomo wako na uso wako na kila kitu, vyote hivi kaviweka katika mizani iliyokuwa sahihi. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna mola isipokuwa ni huyu. Kwa hiyo wanawachuoni wameshuhudia hilo, na wao sasa kwa elimu hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa, wanatubainishia sisi watu wa kawaida, na sisi tufahamu hilo. Kwa hivyo mwanachuoni huyu miongoni mwa maulama ambao wamegundua na wameona wanadamu wamefika pahala Fikra zao zinabadilishwa pasina kujielewa. Msingi wa dini ya Uislamu ni tauqifia. Hutakiwi kutekeleza kutumia zaidi experience yako na akili yako. Ndio msingi mkubwa wa dini hii. Dini hii itekelezwe kwa maelekezo ya yule aliyeteuliwa kwamba yeye ndo aelekeze, hakuna mwingine ila ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo yeye akilitambua hilo, ameondoka duniani, lakini kafikisha na akaweka misingi na akaweka tahadhari. Aliwaambia maswahaba kipindi ambacho yeye anasema mimi la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, baada amikum hadha, mimi sitarajii kama nitakutana nyinyi tena baada ya mwaka huu, sitarajii kukutana nyinyi. Ilikuwa ni hija yake ya mwisho hiyo. Kwa hivyo katika yale ambayo yeye aliwahusia, jamani, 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 tena na saa zangu hizi alikuwa yupo hapa, amfikishie ambaye hayupo. Faliballigh shahidukum alghaiba, ambaye yupo amfikishie ambaye hayupo. Ujumbe huu kila mmoja umfikie. Alikwenda kwa viapo tofauti akithibitisha kila anachokizungumza kwa Allah tabaraka wa taala. Alivyoeleza, jamani, dini hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimeshakamilisha dini yenu. Allah tabaraka wa taala anasema ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo nimekamilisha dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi na nimeridhia Uislamu huu ndio dini sahihi. Anawaambia jamani, hal ballaghtu, nimefikisha, nimekufikishieni? Qalu bala. Hal ballaghtu? Qalu bala. Hal ballaghtu? Qalu bala. Wanasema naam, mjumbe wa Allah umefikisha. Huko nyuma kabla ya siku hiyo ameshasema taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bima lan tadhillu abada, vitu viwili vimekuwa chini, mkishikamana navyo hamtoweza kupotea. Yatakuja mambo huko nyuma, lakini mkishikamana vyema hamtoweza kupotea. Kitabu Allah wa sunnati, nimekuacheni kitabu Allah wa sunna, kitabu cha Allah na mwendo wangu nimekuacheni. Akatahadharisha, man amila amalan falaysa li amruna fahuwa radd, atakayefanya amali yote haina maagizo yetu sisi, atarejeshwa naye mwenyewe. Alaikum bisunnati, Mtume huyo, jilazimisheni kufuata mwenendo wangu. Kalima hii alaikum bisunnati, alaikum ilzamu sunnati au ala sunnati, jilazimisheni, hakuna budi, kamateni mwendo wangu. Maneno haya akikwambia mwanadamu sio wa kawaida, kuna jambo zito linakuja, ukifanya maskhara utaondoka, utakosea. Kwa hiyo ili usikosee, anakuhusia kweli kweli. Ni usia jamani, waliwasia aghla na al-amri, usia siku zote uko juu kuliko agizo amri. Tena mwenendo wangu wa sunnati al-khulafai rashidina, na mwenendo wa makhalifa. Mtume anasema bado hajafa, maswahaba anawaacha. Kwa hiyo ametambua kwamba watakuja makhalifa watakaongoza kama anavyotaka yeye, tena watakuja baada yangu mimi. Tamassaku biha, mwenendo wangu huo ushikeni barabara. Jamani, lugha hizi zinaashiria kwamba yatakuja mambo huko yatachanganya watu, shubha zitakuja nyingi sana, lakini ili shubha zisikutoe, tamassaku biha wa'addu alaiha bin nawajidhi, na kamateni mwendo wangu huo kwa magego. Wa iyakum wa muhdathati umuri, tahadharini sana na mambo mapya yanayokuja baadaye. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila jipya ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Riwaya nyingine, wa kulla dhalala wa kulla dhalalatin fi nari, na kila upotevu ni motoni. Kwa hiyo haya yote Mtume aliyazungumza akiwa hai, akitahadharisha baada ya kuweka misingi madhubuti, kisha akatahadharisha sana. Sasa wanachuoni wanachukua juhudi kubwa sisi kutubainisha haya na kututahadharisha kweli kweli na kutuachia njia sahihi ni hii kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Kama wewe unapuruchuka na ukaacha mwenyewe, hivi sasa takuwa ni lako mwenyewe.
Siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atakuwa analia na umati wake, waende sehemu aliyoko, wanakuja wanaambia hapana, hawarudi. Vipi? Hujui ma ahdathu baada, kwa mezwa nini baada yako hawa? Kwa watu wanarejeshwa, hawaingii. Wako ni umati Muhammad salama, lakini hawaingii kule aliko Mtume, wanaambia tokeni. Mtume analia, kwa nini watoke hawa? Hujui ma ahdathu baadaka, nini wamezusha baada yako wewe. Kwa hivyo namna ya kutekeleza ibada zetu Waislamu, kama sisi Waislamu, dini hii msingi wake mkubwa sio akili wala rai wala wazo la mtu, imekuja kwa misingi sahihi ambayo ipo. Akisha kwamba unafanya, Allah amekwambia nini, Mtume amekwambia nini, wanazuoni wanabainisha nini katika aya na hii hadithi, tayari nafasi yao Allah amewapa. Alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithi wa mitume. Sharafu yao hiyo ni kubwa kwa sababu ya elimu. Wameambia hao ni warithi wa mitume, si mitume lakini warithi wa mitume. Wana hadhi na daraja kubwa sana katika ulimwengu huu kama walivyokuwa mitume, kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo. Kwa ikiwa umetupa elimu, umetuwekea elimu kama hii basi, na ikifika pahala wanadamu wakiwa wanawafanyia dharau, hawapi sharafu inayotakiwa wanawachuoni, wanakosa baraka na huenda tukakosa nguvu na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema falbida ma laysa lahu dalilun min alkitabi wa sunna, bida ni ile ambayo haina dalili kwenye Qur'an na Sunna, mimma yazumu ashabu, kile ambacho wanadai watu wahusika wa hiyo uzushi, annahu, kwamba jambo hilo yukaribu ila Allah, akilifanya linamkurubisha kwa Allah, min alibadati wal aqwali wal af'ali, miongoni mwa ibada, maneno au matendo yanamkurubisha kwa Allah, ingawa maneno hayo na matendo hayo hayana asili kwenye Qur'an wala Sunna, lakini anasema akifanya yanamkurubisha kwa Allah. Kumbe sivyo. Wakad takunu albid'a, na bid'a inaweza kuwa kama ifuatavyo: asliyatan, inaweza kuwa bid'a ni aslia, yani antakuna muhdathatan min asliha la asla laha fi dini, iwe kwamba iwe imezushwa asili yake, manake imezushwa asili, imezushwa tu, haina chanzo chochote. La asla laha fi dini, haina asili yote katika dini. Yani kuna bid'a hii imetolewa haina chanzo. Yani kuna wakati unaweza kuwa pale kuna pengine kuna sehemu umeona, sasa na wewe ukaongeza chako tu katika pale pale. Hii asili manake imevumbuliwa, haina asili. Inaitwa bid'a ya asili. Antakuna muhdathatan min asliha la asla laha fi dini, iwe imezushwa kutoka kwenye asili yake, haina chanzo chochote, haina chanzo chochote katika dini. Na inayofuata wakad takunu idhafia, na inaweza kuwa ni bid'a ya idhafia. Wadhalika bi an yakuna asluha mashru'a, inaweza kuwa asili yake tayari ipo kisheria, lakini yudhafu ilayhi shay'un ghairu mashru'i, lakini kunaongezwa kwake kitu ambacho hakipo kisheria. Ka an yukhassisa lahu waqtun lidhikri min ghairi dalilin ala takhsisihi, kama mtu kuhusisha wakati maalum kwa ajili ya dhikri, min ghairi dalilin ala takhsisi, wakati jambo hilo hakuna dalili ya takhsisi hiyo ya dhikri katika muda huo. Nadhani nikisema hivi nifahamike kwamba wakati mwingine kuna watu wanasema dhikri hii bwana inasomwa pengine katika usiku wa siku fulani, muda fulani, na isome dhikri hii. Ukiangalia dhikri jambo lipo, au sivyo? Mashuruhu, dhikri lipo jambo, lakini sasa yeye anaiwekea muda maalum kwamba lazima usome muda huu, bila muda huu itakuwa hamna haiwezekani. Kwa hiyo muda huu na wakati huu, ikiingia tu magharibi time fulani, lete dhikri. Anakuhusisha hivyo, hapo atakuwa amefanya ibada idhafia. Dhikri jambo lipo, ni asli katika dini, lakini sasa amehusisha muda maalum na wakati maalum kwamba lazima muda, lakini pasina kuwa na dalili. Ama dalili ikiwepo, Mtume alisema hivi wakati wa asubuhi, wakati wa jioni, muda akasema hivi, sawa. Lakini kama hakuna, wewe ukahusisha. Kuna kuhusisha na kufanya kesi nyingine, lakini kwamba lazima iwe muda huu, hilo kesi nyingine. Kama vile ambavyo watu wamefanya hususia, huwezi kufanya ziara kaburini ila lazima iwe ni siku ya Ijumaa. Watu wako hivyo, kwa lazima iwe Ijumaa ndio niende ziara makaburini. Sifanye ziara lazima iwe siku ya Idul Haji, lazima iwe Idul Haji ndio atakwenda, bila hivyo haendi. Kesi nyingine hiyo. Kwa hiyo amefanya kitu idhafia.
Hakina dalili kwamba lazima muda huo, lakini yeye kahusisha lazima afanye muda huo. Ukihusisha na kwamba lazima muda huo, hapo utakuwa umeingia katika mlango mwingine. Au nauan min adh-dhikri la dalila alayhi, au kuweka aina fulani ya dhikri ambayo ilidhikiriwa haina ushahidi wa hilo, au adadan min adh-dhikri, au kuwa na idadi maalum kwamba idadi fulani ya dhikri la dalila alayhi, hakuna dalili, au siyaman, au kufunga funga yote ambayo mtu kaifunga la dalila alayhi, haina ushahidi wote, basi anayefunga. Huo ni mfano wa bid'a ambayo ni idhafia. Anasema wal bid'u kulluha idhafia au asliya, bid'a zote ikiwa ni idhafia au ikiwa ni aslia, la khaira fiha, hakuna khairi yote katika bid'a hiyo. Fahiya tub'idu anillahi azza wa jalla, kwani itakufanya wewe uwe mbali, badala kuwa karibu na Allah sasa unakuwa mbali na Allah kwa sababu umezusha. Wali ashabia shibuhu nasara, na wanaofanya uzushi kama huo watakuwa wanafanana na manaswara. Alladhina, manaswara ambao ahdathu arrahbaniyata, wameuzusha utawa kwa makusudi. Nini madhumuni yao? Kujikurubisha kwa Allah, hakuna jingine. Wamezusha utawa, lengo na madhumuni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Qala taala warahbaniyata nibtadauha ma katabnaha alayhim, na utawa waliouzusha sisi hatukuwafaradhishia kwamba mtu akifikia cheo hichi cha upadri asioe, sister asiolewe. Sisi hatukuwafaradhishia, ila wao wameuzusha. Anasema Sheikh, arrahbaniyatu bid'atun, utawa waliouzusha ni uzushi. Ma shara'aha Allahu alahum, Allah hakuwekea sheria kwamba jamani msioe au msiolewe. Kwa hivyo na Muislamu ambaye anaanza kutengeneza mazingira hayo ya kuzusha mambo kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, hayana ushahidi wote, amefanana na nani? Kafanana na manaswara, kwa sababu walizusha utawa, jambo ambalo Mungu hakuwafaradhishia wao, wakajiwekea hivyo. Walakinnahum faaluha, walifanya wao jambo hilo min babi taqarrubi ila Allahi, kwa madhumuni ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, illa bitighaa ridwanillah, walifanya hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anathibitisha takriru rabani, jamani, ni uthibitisho wa Allah, sio mimi na wewe. Walifanya yale ya uzushi ambayo Mungu hajawafaradhishia, sheria hiyo hakuwekea. Nini madhumuni yao? Wanajisogeza kwa Allah, wanajikurubisha kwa Allah, lakini Allah amekataa, silo. Kwa hivyo dhamira yao ilikuwa ni nzuri, lakini ibada si sahihi. Kana kasduhum, ilikuwa madhumuni yao, annahum, kwamba wao yabtaghuna ridwana Allahi, wanatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Walakin idha kana bighairi ma sharaa Allahu, ikiwa jambo hilo ambalo unatafuta wewe kukurubisha kwa Allah, lakini si jambo ambalo Allah ameliwekea sheria, fala tuqbal, basi ujue kwamba wewe hutokubaliwa. Fanya ufanyavyo, hutokubaliwa, kwa sababu dini si akili, dini si urithi, dini ni kufuata. Innama dinu bilmutaba, dini ni kufuata. Walihadha qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa ajili hiyo anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo, fa huwa raddun ay mardudu alayhi, jambo hilo atarejeshwa mwenyewe. Fa huwa raddu ay mardudun alayhi, atarejeshewa mwenyewe, itarejeshwa kwa huyo mhusika aliyefanya, manake hatuweza kukubaliwa, ay la yuqbal, halikubaliwi. Fayakunu lisahibihi at-ta'bu wad-dalalu, inakuwa yule mfanya jambo hilo amekuwa amepata tabu ya bure na amepotea tu. Wala yujaru ala amali, halipi ujira kwa tendo lake alilofanya hilo. Nasallallahu alafia, tuombe Allah tabaraka wa taala tukinge na aina hii, kufanya mambo kwa juhudi kubwa halafu ikawa hakuna malipo zaidi ya kupotea tu, umehangaika halafu unakwenda motoni. Kwa nini iwe hivyo? Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala, mwenye tendo zuri zaidi nani?
Si wingi wa matendo kufanya kwa kasi kumzidi mwenzako. Ahsan quality ni wewe umetimiza vigezo. Cha kwanza ikhlas, umefanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Cha pili, ibada uliyofanya ni sahihi, manake umefanya mutabaa, hujaibuni kwako wewe, umeiga ilipofanya na wewe ukafanya, lakini umekuwa na ikhlas, alafu ibada ulifanya ibada sahihi, plus kaifia yake ilikuwa ni sahihi kama vile ambavyo Mtume ameelekeza. Wewe ndiyo ahsanu amala, utakuwa na ujira mbele ya Mola mtukufu. Lakini fanya kwa wingi, kithirisha. Jamani, watu wa mitandao wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Ina maana wewe ukiingia katika bomu lile na kutafuta bonus upate au rushio chote upate mafedha mengi, mamilioni ngapi, halafu ukakosea vigezo na masharti, utapewa zile fedha? Utaliwa wewe na utalia kwa sababu umekosea nukta. Huyu mwanadamu hivyo kaumbwa na Allah, yeye ameweka limitation kama hizo na yuko serious kwenye jambo hilo. Naambia Allah mwenyewe ambaye kaumba wewe umwabudu yeye, alafu wewe ukafuata hawa ya nafsi yako, ukafuata kiumbe asiyekuwa Mtume salama, Mungu atakulipa wewe? Hapana. Ili Allah akulipe, vigezo na masharti lazima vifuatwe, hapo utakuwa uko sahihi. Anasema wa muradul musannifi huna biqaulihi, na madhumuni ya mtunza kitabu hichi kwa tamko lake, anna usul albidai arba'atu abwabi, misingi ya uzushi ni milango minne. Adhahiru, kauli ya waziwazi, wallahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi, annahu yaqsidu, anakusudia usula firaqi allati akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an huduthiha, ni misingi ambayo ya mapote ambayo ameeleza Mtume Muhammad sallama katika kutokea kwake. Wa fi qawlihi sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqatan kulluha fi an-nari illa wahida, kwamba umati wangu utageweka makundi 73 na yote hayo ni motoni isipokuwa kundi moja. Kwa anasema aliposema misingi ya uzushi iko milango minne, halafu hakuishia hapa, hakufanua moja kwa moja, anasema sasa yeye wallahu alam, lakini dhahiri yake ni wazi kwamba anakusudia ile misingi ya vikundi ambavyo Mtume amevieleza katika hadithi hiyo ambayo tumesoma huko nyuma kwamba umati wangu tofautiana makundi 73 yote motoni isipokuwa kundi moja. Qala wa ma hiya man ya Rasulullah? Qala man kana ala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, yule ambaye atakiwa kama ndivyo leo pamoja na maswahaba wangu. Hadhi alfirqatu najia, ndio kundi litakalookoka, lati bakiyat ala sunna, alibakia katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yaish minkum, atakayeendelea kuishi katika nyinyi kwa muda, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi sana. Fa alaikum bisunnati, basi jazimisheni kufuata mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai, na mwenendo wa makhalifa wangu. Akaonya, akatahadharisha hilo. Fa akhbara sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi al-umma, akatoa taarifa kwamba umati huu sataftariku kama iftarakati al-umamu al-yahud wan nasara qablaha, utatofautiana kama walivyotofautiana nyumati zilizotangulia kabla yake al-yahud wa nasara kabla umma huu. Wa hadha al-ikhbaru min babi tahdhiri, na taarifa hii ni mlango wa kutahadharisha. Tunatahadharishwa ili tusiingie huko, tusome dini yetu, na kama si msomaji basi at least uwe msikilizaji na uwe mfuatiliaji, na umuombe sana Allah tabaraka wa taala usiingie katika wale ambao wataingia motoni na hali ya kuwa wanaonekana kuswali na kufunga na kheri, lakini wamekosea njia, wakawa si miongoni mwa watu watakaofanikiwa. Kwa hivyo umati huu tumetahadharishwa, kama ilivyo kama Yahudi walitofautiana na Manaswara, na umati huu una figisu zinafanywa tena, hao Mayahudi hao ndio wanafanya chokochoko, utatofautiana umma huu. Kwa hiyo min babi tahdhir wal hath ala luzumi sunna inda huduthia, na tunahimizwa sasa tulazimike kufuata mwenendo wa Mtume unapotokezea aina hii ya firqa kama hizi, wa annahu la najata biduni sunna, na kwamba hatuna mafanikio pasina kufuata sunna. Wa man taraka sunna, atakayeacha mwenendo sahihi wa Mtume salama, waswara ma'al firaki, akawa pamoja na haya makundi, swara finari, atakuwa amejikubalisha kwenda katika moto, waliyadhu billahi min dhalika. Wal firaqu allati dhaharat kathira, Na vikundi vilivyodhihiri ni vingi sana, vingi kweli kweli, jiddan, vingi sana. Walakinna usuluha arba'u firaqi, lakini msingi wa vikundi hivyo ni vikundi vinne. Msingi wa vikundi hivyo ni vikundi vinne. Ataanza na firqatu Shia. Kikundi cha kwanza ni firqatu Shia, kikundi cha pili firqatul Qadaria, kikundi cha tatu ambacho atakieleza ni firqatul Khawariji, kikundi cha nne ambacho shekhe atakieleza anasema hichi tukabil firqatul Khawarij wa humul murji'a, ni almurji'a. Ni muhimu sana darasa hii. Hawa ndio chimbuko la uzushi wote, hawa ndio chanzo na chimbuko la uzushi wote. Haya mambo yote tunayoona yanazushwa haya, wallahi hao ndio asili, hao ndio msingi mkubwa Shia. Kwa anaanza kuwazungumza Shia. Alfirqatu alula falfiraqu allati dhaharat kathiratun jidda, vikundi vilivyodhihiri ni vingi sana. Walakinna usulaha arba'u firaq, lakini msingi wake ni vikundi vinne. Alfirqatu alula, kikundi cha mwanzo firqatu Shia. Wa awwal ma hadathat bimaqtal Uthman radhiyallahu ta'ala anhu hinama jaa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, na mwanzo wa kutokea tukio la kuuliwa kwa Uthman ibn Affan ilikuwa ni pale ambapo alipokuja Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Yamani tokea kwa Yemen. Wa ahdatha al-fitna, huyu bwana akazusha fitna fil muslimina, kwa Waislamu. Wadaa ila tashayyu'i li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akawa analingania watu kumuunga mkono, kuwa wafuasi hasa wa Sayyidina Ali. Wa annahu huwa alwasiyu baada Rasul sallama, kwamba jamani Sayyidina Ali ndiye hasa aliyehusiwa kuchukua nafasi ya mamlaka ya uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna sahabata dhalamuhu, masahaba walichukua nafasi hawa Abubakari, Umari, Uthmani wamemdhulumu huyu. Nafasi ya uongozi ilikuwa ni yeye Sayyidina Ali. Fitna hiyo Abdullah ibn Saba al-Yahudi amekuja kuileta, alisilimu dhahiri, lakini kweli hakusilimu, muongo, amekuja kuharibu. Ikasilimu. Mnafiki mkubwa. Mayahudi hatari sana, hatari sana Waislamu. Mimi siku zote Waislamu hali ninavyoiona wanasema, jamani Waislamu, isifike pahala, tafadhali tafadhalini, mizozo yetu hii ina sababu za msingi. Tulia barabara, kuwa na insafu kwa mwenzio, mtakie kheri kwanza mwenzio, usimchukie. Ikafika pahala sasa tukaanza kuvutana na kutaka kupigana na kuuana. Chanzo ni hawa, mpaka Waislamu masahaba wakapigana. Chanzo ni hawa, walipigana, Waislamu wakauana, na hilo ambalo linaleta ishara mbaya sana katika zama za sasa. Kwa hiyo walimdhulumu, wa akhadhu alkhilafa minhu, wakachukua ukhalifa kwake yeye. Famin dhalika alwaqti dhahara tashayyu'u, wakati huo sasa ndipo kadhihiri sasa ufuasi huu wa mapote. Mapote akaanza kutoka hapo, tashayyu'u, yani mapote sasa kaanza kutengenezeka hapo, watu waanza kutengeneza mapote hapo. Subhanallah. Wakad dhakara alulamau anna shia firakun kathira, hawa shia wenyewe hawa basi pia wana makundi mengi sana, makundi yao ni mengi sana. Awwal firaqi shia, kundi la kwanza la mashia linaitwa almufaddalatun. Tutawashika hawa leo, Shia almufaddala, hizi aina za watu wa Shia. Na kadhalika sisi tunaosema masuni tumefuata mkumbo huu, na sisi kwenye masuni kuna masuni tofauti. Anasema alladhina yufaddiluna aliyan ala ghairihi min as-sahaba, hao ndio wale ambao wanamuona Ali ni bora zaidi kuliko maswahaba wengine, hata ala Abi Bakari, mpaka kwa Bakari wa Umar wa Uthman. Haulai yusammuna bil mufaddala, wanaitwa ni mufaddala, lakini wao la yatu'anuna fi khilafati Abi Bakari wa Umar wa Uthman, lakini wao hawaleti matusi Abubakari wala kwa Umar kwa Uthman. Innama yaquluna inna Aliyan afdal, wanasema tu Ali ni bora zaidi. Wa hadha khat'un, na hii ni kosa. Fa Ali huwa rabiul khulafai rashidin, Ali ni wanne katika makhalifa waongofu. Laisa afdal min Abi Bakari wa Umar, si bora kuliko Bakar na Umar. Hata innahu huwa radhiallahu ta'ala anhu ankara ala man yufaddiluhu, yeye pia alipinga kule ambaye anampa nafasi ya juu kuliko wale wengine, ala Abi Bakari wa Umar, kuliko Bakar na Umar anapinga. Wa haddada man yaqulu dhalika biluquba, na wakati wake akiwa kiongozi akatisha yote anayesema hayo atamuadhibu, yote akasema hayo atamuadhibu. Kwa hii ni moja katika firika ya Shia ambayo ni mufaddala. Hawa wanakuwa hawana matusi kwa makhalifa waliotangulia, hawana matusi, ila tu wanaamini kwamba Ali ni bora zaidi. Kwa hiyo unapokaa na Shia lazima ujue Shia wa aina gani. Ndio maana ukisema wanatokana na maswahaba, anaambia wapi? Kwa sababu yeye si katika wale wanatokana na maswahaba, ila tu anasema Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar na Uthman, lakini hasemi kwamba akawatukana wale maswahaba. Hao ni Shia wanaitwa mufaddala. Ziko kisimu nyingine zinafuata hapa, tukizi hatuzimalizi kwa muda huo mchache tulikuwa nao. Inshallah taala tutaziendeleza katika darasa inayofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Ndugu zangu na saa zangu kwako, binadamu leo ni hai au muda huu ni hai, baada ya muda unaondoka duniani. Siri anajua Mola mtukufu, lakini nacho kuhusia ambacho mimi mwenyewe nakihusia katika nafsi yangu, wallahi Muislamu, jambo ambalo wakati wa Mtume salama halikufanyika na maswahaba waliofuata na matabi halikufanyika, leo hii lisikujengee fitna na Muislamu mwenzako ukajenga fitna ukamwona adui wakati unalifanya. Bali mimi na wewe tulazimike na mwenendo ule ili tuwe salama na tupendane, tujenge umoja wetu uliokuwa sahihi.